Ni kisasa ilikuwa ni kuchipu mpira kwake Baraza. Baraza anaingia mzima mzima, anaanza kipaji na lala. Amini siamini, mabao ni 2-0 Oserian. Si wageni katika hii Kenya Premier League, lakini isipokuwa wamelemewa. Asante na asante sana.
Ambapo anakwenda pale Baraza. Baraza anakwenda pale. Anakwenda go, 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 goal! Bao la pili pale Msindi. Go.
Otudo, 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 Murige Deto anavuta tobwe kimo cha nyoka. Naona kijana Bobu Mugari ambaye anajulikana sana kwa chega chega zake za maudhi, anaweza kuifanya Sofapaka kuwa kifua mbele bao 1-0. Haya, naona mchoro ni mkali kabisa, vuta tobwe kimo cha nyoka.
Yule ni huyu Mnyarwanda yule aitwa kamera hapa hivi atuonyesha ni yule mchezaji. Ndo huyu asonga pale hivyo tena. Asonga. Haya, mtenga kisha pale hivyo atoa cross moja mufti sana. Pale hivyo nani hiyo? Kombola kali pale hivyo jampata kipa kama amezubaa.
Actually thought Kenyans didn't understand Kiswahili, but we've been surprised. We've had so many people who've made us laugh. I'm sure, Sadiq, you've enjoyed yourself, but we've had people who've also come out and proved to us that Kiswahili is their language, they understand it. The Kenya Premier League is their game, they understand it, and they've gone into the booth and really proved to us that they can be really good at commentary. And like I said, I don't envy the judges. They have a lot of work.
Katika dakika ya 87 Peter Dao ametoa mkwaju mkali sana kwa kichwa, ambapo goalkeeper wa Yanga kunyanyuka akapata mpira umesalimia ndani ya wavu.
Piga mbele kabisa kule kutafuta, piga pasi. Macho yangu, siwezi kuamini macho yangu, vijana hawa FC Leopards wamejitokeza kinguvu kabisa. Mchekezaji, msikilizaji, chaka ule da.